Habari za jioni, mabibi na mabwana, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Mambo ya Nje January Makamba. Tuna furaha kubwa kukukaribisha hapa katika Siku ya Uhuru wa Marekani. Viongozi wa Marekani daima wamejenga urafiki wa karibu na viongozi wa Tanzania. Kwa mfano, Baba wa Taifa wa Tanzania alisafiri kwenda Marekani mwaka 60 kama sehemu ya programu ya IVLP. Miezi 6 baadaye, John F. Kennedy kuwa rais wa Marekani alimkaribisha Mwalimu Julius Nyerere katika Ikulu ya Marekani kabla ya Tanzania kupata uhuru. Rais Bill Clinton, Rais George W. Bush, Rais Barack Obama wote walikuwa na urafiki mkubwa na Rais Kikwete. Udumu urafiki na ushirikiano wetu. Mwaka jana, makamu wa Rais Kamala Harris alimtembelea Tanzania akitambua uongozi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatarajia Rais Biden kuendelea na uhusiano imara na Rais Samia. Muhimu zaidi ni uhusiano wa kila siku kati ya wananchi wa Marekani na wananchi wa Tanzania. Marekani na Tanzania daima wamekuwa washirika, sisi ni washirika leo na tutaendelea kuwa washirika siku zijazo. Tanzania na Marekani jana, leo na daima. Tunawekeza kwa watu wa Tanzania. Umoja ni nguvu. Sasa ninabadilisha na kwenda Kiingereza.